Kuna mbegu ambazo huota haraka zikigusana na udongo, na kuna nyingine hulala gizani kwa muda mrefu zikisubiri msimu. Hii ni hadithi ya mbegu iliyokataa kufa yenye jina maarufu kanda ya kati kama Salome Collection.
Mimi ni Salome Taisi Mwalyoga, mkurugenzi wa Salome Furnitures, Salome Collection, Salome Triple F Rest House and Salome Triple F Apartment. Mimi nimezaliwa Morogoro, nimesoma Morogoro primary school na sekondari. Form 4 nimemalizia Loleza Secondary School. Sikufanikiwa kwenda form 5 na form 6, lakini nilifanikiwa kwenda kwenye chuo cha secretary Magogoni. Baada ya hapo nikaajiliwa na CDA Dodoma, nikafanya kazi kwa muda mfupi sana, maana tayari nilikuwa nimeshaingia kwenye swala la biashara, basi nikatokomea kwenye upande mzima wa biashara.
Salome hakuwa tu msichana wa majaribio mengi ya vipaji. Akili yake iliwaza pesa kabla hata haijashika pesa. Waliomfahamu waliona vituko, huku yeye akiona mafunzo. Alipomaliza kidato cha 4, Salome alibeba ndoto mikononi, akaingia mitaani akiuza uaminifu wake kabla hajauza bidhaa. Hatua ndogo zikageuka safari, na safari ikampeleka hadi Kariakoo, kitovu cha biashara.
Jamani, biashara mimi nimeanza kidogo kidogo sana. Yaani biashara nimeanza zamani na nimeanza kwa kuchukua vitu vidogo vidogo Kariakoo na kuwaletea watu kuwauzia. Nikiwa hapa Dodoma nilikuwa nachukua vitu, na mimi biashara nimeanza kutembeza. Mimi kwanza kabisa biashara yangu nimeanza kutembeza kwenye masaluni. Saluni nyingi sana hapa Dodoma zilinipa nafasi ya kuingia kwenye saluni zao na kufanya biashara. Naingia kwenye saluni, nafungua mzigo kama ambavyo wanauza wauza mitumba. Nafungua mzigo, watu wanachagua, natoka. Mzigo sana. Mi biashara mama kabisa ni biashara ya nguo. Biashara ya nguo ndio imezaa vitu vyote hivi.
Mafanikio hayaji bila majaribu makali. Safari yake ya kwanza kwenda China iligeuka pigo na ndoto zikapasuka mikononi mwa matapeli. Aibu ya ugenini ikamkumbatia na biashara yake ikaporomoka kana kwamba miaka ya juhudi ilifutwa kwa sekunde chache.
Kisa kimoja kikubwa, nilipoteza pesa wakati naenda kufunga mzigo na China. Kipindi hicho mi furniture nimeanza kwenda kuchukua China. Kwa hiyo nimetoka Uturuki nikiwa nimechoka sana, nikafika kwenye ndege nikalala usingizi, na nilikuwa na rafiki yangu pembeni, nikamwambia naomba usiniamshe kwa sababu nimechoka sana. Lakini kabla sijalala, yule rafiki yangu akaniambia, Salome, mimi naona kama hela zangu nikitembea zinadondoka. Nikamuuliza zinadondokaje? Umeziweka wapi? Akanionyesha kwamba pesa zake ameziweka pembeni ya suruali, hapana, ameziingiza kwenye bahasha hapo ameziweka. Nikamwambia hela hatuweki hapo, nikamuonyesha za kwangu, nikamwambia pesa tunaweka hapa mbele ndani ya mfuko, yani hapa ndani ya suruali. Tunavoenda tunakaribia sana tangaza, ndo tunataka kutua. Huwaga China kuna foleni sana kwenye immigration. Nikasema ngoja niende toilet haraka haraka tena ili nisikutane na hayo mambo mengine. Kwenda kurudi, kunyenyuka kutoka kwenye kiti changu, nikagundua kwamba pesa zangu zote hapa kwenye kiuno hakuna. Unajua kama nilipoteza pesa zote, yani short ni pesa zote nilizokuwa nimezibeba. Basi nikaingia China, nikawasiliana na nyumbani huku, na nafikiri kwa sababu ni story ambayo ilikuwa kidogo imeenea huku pia nyumbani wakameshajua kama nimeibiwa. Nikamwambia basi mfuatilieni watu ninaowadai na chochote nilicho nacho huko Tanzania muweze kunitumia.
Salome alisimama katikati ya maumivu na kujiuliza swali lisilompa usingizi. Kwa nini fanicha zitoke nje wakati rasilimali zetu zipo hapa? Ndipo mbegu ilipoanza kuota upya, sio tu kwa ajili yake bali kwa ajili ya taifa. Maumivu yakageuka dira, hasara ikageuka somo.
Kwa nini furniture ya Mturuki inakuwa bora na ndo furniture ambayo unafanya nayo sana kazi? Kwa nini vitanda, makochi, meza za Mturuki zinakuwa bora? Wale wenzetu wanasajili design yake. Kwa mfano, mimi naamua kutengeneza kochi, ninavyolitengeneza linavyokamilika, nataka kuliuza, nalisajili ile design ni ya kwangu mimi. Mimi Salome nikienda pale nikanunua lile kochi au nikaliona lile kochi, nikauliza bei, nikaona ni expensive, nikalipiga picha, nikaenda kwenye duka lingine, nikaomba wanitengenezee, haiwezekani. Yaani wanakwambia Salome, hatuwezi, rudi kwa yule yule akutengenezee, kwa sababu unashtakiwa na unapigwa penalty kubwa sana. Fursa ambazo zipo huko nje ambako mimi natembea mara nyingi kwa ajili ya biashara, utakutana na watu ambao wanasema jamani, tunaweza tukapata mbao. Hapa Tanzania kwetu tuna mbao nyingi sana.
Je, wale hawa wenzangu wanaonisikiliza ambao wanauza mbao hapa ndani, je, wamejaribu kutafuta soko la huko nje?
Leo Salome hatikiswi na maneno ya vijiweni, hasikilizi kelele zinazodharau mafanikio ya wengine. Ana wivu, ndiyo, wivu wa kuona rasilimali za nchi yake zikiongeza thamani hapa hapa nyumbani, wivu wa kuona vijana wakikumbatia teknolojia na kubadili hadithi zao.
Salome kwanza, napenda Watanzania wajue kwamba Salome ni mtu anayependa mabadiliko ya teknolojia. Salome ni mtu mwenye wivu na vitu vya thamani vya ndani ya nchi yake. Kwa mfano, ambacho natamani mimi kama Salome, mimi na import furnitures, natamani wale watu ambao wanatengeneza furniture kutoka hapa ndani waweze kufikia vile viwango vya kutengeneza zile furniture nzuri kabisa kabisa, ni zenye quality zote kama za wenzetu wa nje, kiasi cha kwamba ifike muda sasa tena swala zima la kuimport liwe halipo, halafu tuendelee kuvinunua vya hapa ndani. Salome mnayemwona leo ni Salome ambaye nimetoka mbali sana huko, nimepambana, nimeanguka, nimenyenyuka, lakini pengine nikianguka huko inakuwa tu ni siri yangu, nanyenyuka mwenyewe, kwa sababu unaweza ukaanguka ukamshirikisha fulani na akakuangusha zaidi. Kwa kikubwa, wanawake fursa bado ziko nyingi, na sasa hivi sasa kitu ambacho kimetusaidia zaidi kuna swala zima la biashara ni mtandao. Sasa hivi mtandao umefanya watu wafanye biashara hata wakiwa wako nyumbani. Mtu anachukua simu yako, unauza kitu chako kizuri, unakiposti, basi kile kitu kinanunuliwa.
Mmea wa mbegu hii umechavushwa na kutengeneza ajira rasmi na zisizo rasmi zaidi ya 300 na kutengeneza zaidi ya shilingi milioni 150 kama ujira kwenye mnyororo wa thamani kila mwezi. Jopo la wataalam kutoka maabara ya sayansi ya mbegu bora za Malkia limepitisha jina la mbegu hii kama mjasiriamali bora 2026 kanda ya kati Dodoma.
Wanawake tukoleze levels.
Malkia wa Nguvu 2026.
Koleza Levels.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Koleza levels,